Kama vile ambavyo tunajua mambo mengi kabisa, kila mmoja anakuwaga na yake bwana. Mimi kama BM unanikubali kwa upande wangu, lakini pia tuko na mzungu mweusi naye ana mambo yake makubwa sana ambayo na yeye anayo. Sasa mambo vipi kaka?
Poa poa poa.
Kwa nini ukajiita mzungu mweusi?
Nimejiita mzungu mweusi kulingana na shughuli ambazo nazifanya mimi, kwa sababu zinaendana na vitu ambavyo ndio.
Bwana we, labda kwa muda mwingine mtu anatamani kuwa anakuona, anakuonaje kiongozi?
Yaani kuniona mimi katika hii mambo ya kuchekesha watu wananiona kwa design ya aina nyingi sana, kwa sababu kuna wengine wananiona kwamba huyu mchekeshaji ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo vieleweki, bora angefanya kazi nyingine.
Ndio.
Lakini kuna wengine ambao wananiambia katika kazi ya kuchekesha endelea kufanya shughuli zako na maisha mengine yataendelea.
Sasa mimi nataka watu wako hapo kwenye grupu wachekeshe kidogo. Familia BM Live, familia lingine katika magrupu yote ambayo yanakutazama humu ndani. Hebu wachekeshe kidogo.
Ni kweli katika kuchekesha mimi naweza kawachekesha kidogo kulingana na mazingira. Cha kwanza naomba mnisikilize kwa makini. Mimi hapa mnavyoniona, msije kumuona kila mchekeshaji leo anajulikana mpaka nyumbani anapoishi, hapana. Yaani mchekeshaji kwa mfano kama mimi kwangu natoka nyumbani kwangu, sio kwamba natoka niko hivi. Na nyumbani kwangu napochekeshea na nyumbani kwangu ni mbali sana.
Acha bwana.
Nakache, yani mimi nakachanika kabisa nakuja kuchekeshea Kariakoo.
Unakuja kuchekesha gari yako.
Kwa sababu ya kujua kwamba mimi nyumbani natoka nimekula suti, familia inajua mimi nafanya kazi serikalini, yani TRA.
Uko vizuri kabisa.
Lakini kumbe kazi yenyewe mjini tukifika tunabadilika tunakuwa hivi.
Hebu tutete kwanza kidogo. Hivi hujawahi kukumbana naye mtu ambaye unamjua uso kwa uso kabisa, live kabisa huko kwenye show, afu ndo baada hapo huyo hapo?
Sasa kukumbana na mtu kama huyo ananijua na nishakumbana naye, hasa ni mke wangu. Sasa nilipokutana naye kwa mara ya kwanza nilimuona kama pale mbele kama futi 300, kama futi 5 hivi amesimama.
Ndio. Ndio.
Si nikaganda kama sanamu namna hii.
Ukaganda kama akajua ni sanamu.
Anakuwa anajua masanamu ya Kariakoo.
Ndio.
Sasa ilikuwa siku moja tena nyingine akapita, siku nyingine ya pili nikamwona tena nikaganda namna hii. Kumbe alikuwa anaingia guest na jamaa sasa. Siku hiyo niliganduka. Niliganduka nikamfuata, nilimfuata mke wangu niko hivi nikamwambia unaingia wapi na huyu jamaa?
Ukaganduka.
Na yeye akashangaa akasema hii baba fulani kumbe unavaga hivi.
Unaenda wapi? Ndio.
Nikamuwai, sina akili na digrii kichwani. Nikamwambia nimekuvalia wewe niko nakuwinda tu. Nikajua utaingia guest na huyu jamaa ndio maana nikavaa hivi kusudi usinitambue.
Ndio.
Ukamate. Kumbe ndo kazi yangu ya kila siku.
Kumbe ndo kazi yako.
Bana, hii nini mimba au?
Mimba.
Bana, hii nini mimba au nini?
Hapana, hii sio mimba, ni kitambi. Na asili ya kitambi kama kiko hapa juu, ujue huyo mwenye kitambi ujue bado hela anao. Lakini ukiona kimeshuka chini basi hela inamuishia. Ndio maisha yako hiyo.
Ndio maana ukaamua sasa utafute kwa design hiyo, utoke Chanika na uje kuigizia huko, ili mradi mambo yawe sawa kabisa.
Na anatoka Chanika mguu huyo.
Kabisa kulingana na mazingira.
Ya mguu.
Yaani
Anatoka Chanika mguu mpaka hapa.
Kwenye maisha yako kitu gani ambacho unakipenda?
Yaani njiani mpaka anafika huku mjini.
katika maisha yangu mimi, katika vitu ninavyovipenda ni viko aina tatu, au sio?
Ndio.
Kitu cha kwanza ni kufight katika maisha, ndio napenda zaidi. Na kitu cha pili mimi napenda kuwa na maisha ya kawaida kama wenzangu wengine, au sio?
Ndio.
Na cha tatu vile vile na wajali watu, kwa sababu kulingana na mazingira, bila mtu huwezi kuwa na maisha, au sio?
Ni kweli kabisa jambo.
Ndio hivyo ninavyopenda mimi.
Baba hatari. Una watoto?
Na watoto wawili, huyo watatu ndo wa nje ya ndoa anasumbua. Ndio anataka ulisi wakati bado sijafa.
Anasumbua hatari. Kwa hiyo nataka uniambie hakuna mtu ambaye yani kati ya watoto wale wakakufuma hata sehemu wakasema baba unafanyaga hivi, au nyumbani mama mwenyewe hajawahi kukufuma akajua kama uko hivi yani?
Yaani mimi kwa mimi sehemu ninapofanya kazi natoka asubuhi najua kabisa nafanyia sehemu fulani.
Ndio.
Namwambia mama watoto pamoja na watoto bana usiende sehemu fulani. Kumbe ndo sehemu naenda kuchekeshea.
Bwana usiende sehemu fulani.
Sasa kama bahati mbaya tu mama mtu ndio vile
Kumbe ndio sehemu yenyewe.
Nimeshaongea kama
kakuumia.
Ameshaongea kuna
mwanzo nilishakuelekeza kwamba nilishaye kukutana naye ikawa hivyo. Lakini lazima iwe
Bwana BM Live kama vile ambavyo unaona mambo mazuri kabisa, lakini pia amekuwa na mashabiki wengi sana, anasumbua sana hapa mjini, yani sana sana.
Sana gari yake ndio hiyo jamaa.
Gari yake ndio hiyo. Lakini wakati huo pia niseme kidogo tu kutoka Chanika.
Anatoka Chanika mpaka huku gari yake hii. Yeye anafanya hivi tu.
Acha bwana. Mpaka huko.
Hivi tu mpaka anafika mjini. Huyu jamaa ana hatari sana.
Ana balaa.
Ana balaa.
Lakini wakati huo kidogo mimi niseme sio mchoyo.
Sio mtu mzuri kabisa.
Ngoja tuwaoneshe show yake kidogo tu, afu baada hapo wewe kama wewe utasema wewe kweli hatari mtafutaji.
Huyu bingwa.
Mama Samia unapenda kumwambia nini Mama Samia Hassan Suluhu?
Mama Samia mimi kwa sababu ni rais wangu,
Kwa sababu amesema kazi iendelee na wewe unafanya kazi bila aibu yoyote ile.
Kazi endelee na wewe kazi unaendelea.
Mama Samia ni rais wangu wa nchi yangu, ninayemkubali sana kulingana na mazingira kwamba hana mambo mengi, anapenda kazi tu.
Ndio.
Na ndio maana maisha ya Tanzania lazima bila kazi mambo hayajaenda.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana akasema kazi iendelee.
Bwana we.
Usiende kucheza mabao asubuhi nini, uendelee na kazi yako ili uweze kujituma, utengeze uchumi wa nchi. Au sio?
Mambo ni hatari sana.
Kwa hiyo kwa upande wa Mama Samia rais wangu mimi nampongeza sana.
Uko tayari kuonana na Mama Samia?
I say hatari sana.
Kuza kipaji chako.
Bwana, jambo ni zuri kabisa kama vile ambavyo mpenzi mtazamaji unaona. Hii ni BM Live kama vile ambavyo mzungu mweusi live kabisa. Sasa bwana, ngoja tuwape kidogo tu kionjo ambacho anakifanya. Yes, twende hapo namna hiyo. Aha.
Na huyu jamaa huyu mtu hatari sana, angekuwa China sasa hivi bilionea.